Hii ni moja ya video ambayo ina trend huko mitandaoni, video ambayo inamuonesha mrimbwende ama mrembo anayejulikana kwa jina la Poshy Queen. Sasa watu walikuwa wamemwekea kidaa huyu mrembo na walikuwa wamemwekea chapati moja pamoja na maandazi, ila andazi moja lilikuwa liko nusu. Sasa inaonyesha kwamba Poshy Queen ni mtu ambaye sio mtu wa kula kula sana, na kama amezoea na kama ni mtu wa kula basi kuna vyakula vyake fulani hivi huwa ndo anapendelea kula. Kwa hiyo sio kama vitu kama chapati au maandazi. Sasa hawa jamaa bwana walimpa challenge Poshy Queen ya kumwambia kwamba kuna milioni 1 hapa, ukila hii chapati moja pamoja na haya maandazi ile andazi moja na nusu, kwamba kuna hii milioni 1. Sema jamaa akaipunguza ile milioni 1 mpaka kufikia 500,000. Kwa hiyo Poshy aliambiwa ale hiyo chapati moja pamoja na ile andazi moja na nusu kwa shilingi 500,000. Sasa Poshy akanasema kwamba mimi nitakuwa siwezi bana, mimi labda nitakula tu hii chapati nusu na ile andazi nusu, kwa hiyo mtanipa hiyo 500,000. Watu wakaambia bwana, haiwezekani, unatakiwa ule hii chapati moja na hii na ile andazi moja na nusu ule, ukiweza kula basi 500,000 ni ya kwako. Kwa hiyo kukawa kuna majibishano fulani hivi na vitu kama hizo. Ni story ambayo imeweza kwenda viral sana, ni moja clip ambayo imekuwa ikipostiwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kushindwa kula chapati pamoja na andazi moja na nusu kwa shilingi 500,000. Naambiwa bwana Poshy ameshindwa kula kabisa. Sasa hebu tuitazame hiyo video clip ambayo inamuonesha ndugu yetu Poshy Queen akiwa anapewa hiyo challenge na hao washikaji. Na hapa inaonekana kwamba kuna mazingira ya nyumbani, yani mazingira ya nyumbani, ina maana kwamba Poshy Queen alikuwa amewatembelea majamaa zake, au inaonekana jamaa ndio atakuwa amemtembelea Poshy Queen. Bado haijafahamika nani atakuwa yuko kwa mwenzake kati ya watu wawili, ila Poshy ndio alipewa huo mtihani. Video yenyewe ni hii hapa.
Anakula chapati na maandazi haya mawili. Hela hii hapa. 500,000. Sasa
500,000? Si umesema milioni?
hii ni milioni sema 500,000 anakula. Meza hapa.
Ah, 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 ah. No, no, umesema milioni.
Utahesabu mwenyewe.
Mimi siwezi kula kama ndo hivyo.
Bigi si shahidi.
Kama ni hivyo nikule nusu.
Au kila nusu nachukua tu 10,000.
Mimi si umesema milioni wewe.
500,000.
Bigi, ameniambia nikule hii chapati, hiyo ndazi inakaribia kuisha. Nichukue, nikamwambia basi nile nusu nichukue 500,000.
Sasa hiyo ndo video ambayo inayo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukienda Instagram utakutana nayo, baadhi ya peji za udaku wameposti, lakini pia ukienda Twitter unaweza kukutana na hiyo video, ukienda huko TikTok pia unaweza kukutana na hiyo video ambayo inamuonesha huyo mwanadada anayejulikana kwa jina la Poshy Queen ambaye alikuwa amewekewa kiasi cha shilingi 500,000 kwamba aweze tu kumaliza chapati moja pamoja na hilo andazi moja na nusu, lakini pia at the end of the day kama alikuwa ameshindwa fulani hivi, lakini hayo ndio yanaendelea. Una comment gani kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea? Je, Poshy alishindwa kumaliza ama ni kweli hawezi kumaliza au alikuwa tu anatufanyia drama za hapa na pale? Yako comment ni ipi? Dondosha comment kule YouTube, usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia huko Instagram, Facebook, Twitter. Tunajulikana kama Bona TV, Mgo the name. Ukiniita mwanasheria inakuwa VD zaidi, ukiniita Vida Mswazi inakuwa poa zaidi ya jana, ukiniita VVIP Sun King mwenye king zangu, king mwenye v zangu nyingi sana Tanzania, inakuwa VD zaidi ya jana. Ikogo hivyo tu, every day every time.